Harmonize amemtangaza rasmi msanii ambaye atatoa naye kolabo kwenye nyimbo yake mpya inayokwenda kwa jina la Best Couple. Tunakumbuka juzi Harmonize aliachia kionjo cha wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Best Couple, na huo wimbo umepokelewa vizuri sana na mashabiki. So leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameachia picha ambayo inaonesha msanii ambaye atatoa naye kolabo ambaye ni Rudeboy kutoka Nigeria. Kwa ambao hamjui Rudeboy, huyu ndo msanii ambaye alikuwa kundi moja ambao aliunda kundi moja la P Square ambaye alikuwa na ndugu yake, lakini walitokea mfarakano, walitengana, kila msanii akawa anaimba peke yake. So hivyo Harmonize amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Leo hii ameposti picha ikionyesha msanii ambaye atatoa naye kolabo kwenye wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Best Couple. Na niwakumbusha kidogo kwamba juzi Harmonize aliachia kionjo cha wimbo wake mpya huo unakwenda kwa jina la Best Couple, lakini cha kushangaza zaidi aliachia wimbo huo kionjo chake ambacho kilikuwa kinaonyesha picha ambazo zilikuwa kama masanamu ambazo zilikuwa zinamuonesha mpenzi wake, ex wake Kajala na ye mwenyewe. Sasa mashabiki walikuja juu baada ya kuona hivyo, wakawa wanajiuliza, je, penzi zimerudi? Lakini kwa official hakuna taarifa rasmi ambayo Harmonize amechapisha au msanii Kajala ambaye amechapisha kwamba penzi limerudi, lakini taarifa hazipo official. Lakini Harmonize aliposti hivyo kuonesha picha yake na ex wake Kajala kwenye huo wimbo wake mpya. Lakini leo hii Harmonize amekuja na picha yake mpya ikionyesha msanii ambaye atatoa naye kolabo kwenye hiyo nyimbo yake mpya ambayo ni The Best Couple ambayo inakwenda kwa Rudeboy. Na comment zimekuwa ni nyingi zaidi kwenye mtandao wa Instagram wa Harmonize. Watu wengi wamecomment na wamempokea vizuri Rudeboy na wanasubiria kibao hicho, je, kitakuwaje? Sasa tunarudi kwako wewe. Wewe maoni yako ni yapi kupitia msanii Harmonize ambaye amemtangaza kama Rudeboy ndo atapiga naye kolabo ya Best Couple? Sasa wewe unasubiria yapi? Comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe wakati ndo huu, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na matangazo mengine. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.